Bwana, dakika 90 zimetamatika ligi kuu ya NBC Premier League, mchezo ambao uliwakutanisha majirani wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club dhidi ya klabu ya soka ya Pamba. Sare 1-1 ndio ambao tunazungumza.
Umeisha.
Umefanyaje ndugu yangu?
Umeisha.
Umefanyaje?
Nile umeisha.
Umefanyaje?
Umeisha. Sare wewe. Mimi nataka nishangae. Mume afe na ukimwi, mke apone tangu lini?
Mume?
Mume afe na ukimwi, mke apone tangu lini?
Bwana, ndugu yangu alianza kufurahia, zilikuwa 5, zikasalia kubakia 3, zikasalia kubakia 1. Wameongeza tena zingine.
Wahesabu wao wenyewe. So walisema bado moja, sasa waseme bado ngapi? Waseme bado ngapi wenyewe. Leo mambo matamu.
Waseme?
Waseme bado ngapi? Sio kwa sababu bado moja. Sasa waseme bado ngapi, watuambie.
Hili mlilitarajia?
Wewe mimi nikwambie kitu, ngoma ya kitoto haikeshi. Ni kama nilivyokuambia, mume akafa na ukimwi, mke lazima afe na ukimwi. Leo hii chari wakina mama wanaondoka wanalia, washabiki wa Simba wanaondoka wanalia. Simba kocha wao Sandeo, kocha wa Simba Sandeo sio tu kwamba hana mbinu, hajui kabisa mpira. Yule kocha wa laga ule mipira ya kukimbizana, sio kocha wa mpira.
Mpaka kwa Pamba wamezidiwa.
Sisi tumesemaje? Simba bila makando makando hapati pointi hata moja.
Makando makando ya namna gani hayo? Mbona mume leo kama sikuelewi.
Simba bila kucheza na refa Simba hawashindi, na ndio tumeona leo. Si umeona pale?
Wamenyimwa penalty lakini.
Sio penalti. Bila kucheza na refa Simba hawapati matokeo.
Ile ya Shomari Kapombe ile sio tuta.
Shomari kazoea. Anajiangusha kaskazini, penalti inapigwa magharibi. Sasa leo Mdoe anamwambia wewe, hii ngoma kitu kubwa sio ya kitoto. Cheza mpira. Alafu kocha wao kama hajui mpira, unaona sasa. Ile juzi ile Mpanzu alipopata goli. Leo hiyo amempanga tena yule kocha nani Mpanzu ameanza first 11 kwa sababu anakalili. Makocha wengi hapa Tanzania hawajui mpira. Hawajui mpira, hawajui wala hawajui mbinu za mpira.
Kocha wengi
Na wanapata CV kwetu sisi. Sasa leo nikwambie kitu. Hii timu ya Simba hii Mwambusi anaifundisha vizuri sana.
Dharau sasa mume.
Timu ya Simba Mwambusi anaifundisha na inachukua makombe.
Hiyo dharau bwana mume bwana.
Hii timu ya Simba Mwambusi anaifundisha.
Hatumkatai kwa uwezo wake, ana uwezo wa kuifundisha Simba. Lakini Simba hii ya Libasege, Anicet Oura.
Simba hii Mwambusi anaifundisha Simba. Hamna kocha pale brother. Hamna kocha pale. Hamna kocha.
Ubingwa vipi mnaona?
Bye bye. Hamna ubingwa tena. Bye bye. Bye bye. Bye bye.
Kiporo kinachacha ndugu yangu.
Hiyo Pamba ya Mwanza. Akirudi hapa siku nyingine akikutana na Singida, akikutana na Azam, akikutana na Yanga anapoteza pointi hizi 9. Akikutana na Singida anapoteza pointi 3, akikutana na Yanga anapoteza pointi 3, akikutana na Azam anapoteza pointi 3. Simba kashapotea. Simba ndo bye bye tena. Hapa ilobaki sasa hivi akalime mchicha. Hakuna kinachoendelea. Mimi nakwambia blaza, mpira akili.
Mume. Mimi sikatai mume.
Mpira akili. Wale Pamba ya Mwanza leo wamewapa Pamba nyepesi. Simba leo amechotwa. Simba kachotwa, kawekwa, karushwa, yani kama mtoto mdogo kabembelezwa, kapakwa, kapakwa, kapakwa. Simba leo amepakwa mafuta, mafuta, mafuta.
Simba amefanyaje? Mume.
Simba leo kapakwa mafuta na Pamba.
Na nani? Simba amefanyaje?
Simba amepakwa mafuta na Pamba leo.
Mafuta gani leo?
Kawaraini, mafuta ya nazi, mafuta ya nazi, mafuta ya nazi. Wamechezesha wachezaji wao wote wanaowajua. Mimi nimkwambiaje yule kipa wa Simba, kama unapata shot on target 3, goli zote 3.
Kilenga goli.
Golikipa wa Simba mzito, pipa linasubiri. Golikipa wa Simba mzito, pipa linasubiri. Na ndio maana yule pale alipopiga moja tu golini, nyaya. Moja tu golini, nyaya. Moja tu golini, nyaya.
Usiondoke, usiondoke, usiondoke. Usiondoke, unajua Ben. Hivi hebu una fura kiasi gani sasa baada ya kuiona Simba imepoteza alama, lakini sio Simba tu kupoteza alama peke yake. Una furaha kiasi gani kutoka kwenye alama 5 zinaendelea kubakia 3?
Mavala mke wangu yuko wapi? Mavala mke wangu yuko wapi? Niite mke wangu afu uje. Nimefurahi kwanza Simba kupoteza hizi alama, na nimefurahi watu kutuataki sana. Na sikiliza sana nikwambie kitu kimoja. Watu wanashindwa kuelewa unapopumzishwa sana. Unapopumzishwa sana, wachezaji wako pia nao wanakupo hawapo fiti.
La, kumbe ndo mnawashtua.
Ile sisi kucheza kila siku, Alikamwe usikasirike.
Ufiti ule.
Ule ndio ufiti, Alikamwe usikasirike. Kasirika tu labda wachezaji wakiumia, lakini usikasirike kuchezeshwa kila siku. Ule ndio ufiti. Umeona leo Makolo jinsi wanavyoumbuka hapo. Umeona Makolo wanavyoumbuka, hajacheza wiki tu. Leo angalia kama ulojo. Je, wakipumzika mwezi, si watakopo kama chapati ya maji hawa? Kwa hiyo sisi tunasemaje? Tunaomba tucheze kila siku. Leo mechi, kesho mechi. Leo mechi, kesho mechi. Ndio tunataka tucheze sisi.
Mna lipi la kuambia sasa mashabiki wa Young Africans wanaolaumu kuhusiana na kocha?
Mazima
Wanasema kocha kiwango cha Young Africans kidogo hakiuridhishi.
kuhusu kocha wetu, hayo ni mambo yetu, na kama kocha wetu kiwango chake hakiridhishi huwa tunasema sisi kocha wetu kiwango kidogo. Tunavyosema kocha kiwango kidogo, Yanga wanapata spidi ya kumwambia kocha, unaona mashabiki ya spirit. Ndio maana timu yenye mashabiki wenye ambao wana kuchangamsha. Kama wewe umekaa tu kimya, kocha anafanya anavyoamua. Lazima mashabiki tuseme. Tukisema kocha na uongozi unakuwa unashtuka, unapata akili. Sasa mchezaji wako akikosea, ukisema mzuri wakati mchezaji wako mbaya, unakuwa unailemaza timu. Sisi kocha akiwa mbaya tunasema. Tunaposema tunamshtua uongozi. Uongozi unamwambia unaona umekosea. Hiyo ndio inavyotakiwa.
Na nyie mnaamini kuna watu nyuma yenu wamepanga nyie msio mabingwa msimu huu?
Wengi, wengi, wengi. Wengi sisi hakuna mtu anataka tuchukue ubingwa. Klabu ya Simba itaki, Azam.
Sio kama uwezo.
Wapo watu wamepangwa kuwa sisi tusiwe mabingwa, na kuna watu wengine wameingizwa katika sekta ambayo maalumu kwa ajili ya kuja kutuangusha sisi, na hilo tunalisema kidogo kidogo, lakini ikichachamaa tutakuja kusema kuna kiongozi anakuja kutukwamisha sisi, tutasema baadaye, lakini kwa sasa hivi tunasema kwamba hatuache Yanga yetu, mpira wetu uachwe usiharibike. Sisi ndo Yanga Afrika, Yanga bingwa bla.
Shukrani sana.
Asante sana.